Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, ni aibu kubwa kwa timu kama Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans hadi karne hii ya 21 ama hadi mwaka huu 2024 hawana kiwanja ambacho ama hawana viwanja vyao wenyewe binafsi, kitu ambacho ni cha kusikitisha kidogo, kwa sababu timu hizi zote zimezaliwa miaka hiyo ya mwaka 1930 huko, ambapo Dar es Salaam Young Africans ilizaliwa mwaka 1935 na Simba Sports Club imezaliwa mwaka 1936. Hebu piga mahesabu kutoka miaka hiyo hadi mwaka huu 2024. Ni mtu mzima na ni mzee huyo, lakini hata kiwanja hawana. Sasa leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako wekundu Msimbazi ambao wao bwana walisema wanajenga ama wanajenga Mo Arena ambapo inajengwa huko Bunju. Huu ni uwanja mpya na wa kisasa wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea katika uwanja huo, karibu kwenda kuona picha mbalimbali kwa ajili ya kile kinachoendelea katika uwanja huo wa Mo Arena ambapo unajengwa katika jiji hili la Dar es Salaam huko Bunju. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Na bila kupoteza muda, kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba leo tuko ndani ya Msimbazi Simba Sports Club iliyozaliwa mwaka 1936 ambayo hadi sasa haina kiwanja chake binafsi. Si wao tu, hadi watani wao wa jadi hawa ni Dar es Salaam Young Africans nao hawana kiwanja. Sasa Simba leo tunakwenda kuonyesha kile ambacho kinaendelea katika uwanja wao wa Mo Arena ambao wanaujenga kule Bunju, ambapo kinachoendelea bwana ni kama ambavyo unaona katika picha hapo. Simba Sports Club hawataki masihara, wameamua kuzidi kuongeza nguvu kwa ajili ya kupambania kuweza kutengeneza kiwanja chao hicho, ili sasa wasiwe wanatumia tu uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa, badala yake waweze kuwa na uwanja wao maalum binafsi kwa ajili ya mechi mbalimbali, kwa ajili ya masuala mazima ya kucheza, naweza kusema zile mazoezi ya hapa na pale, lakini hata kuweza kukodisha kwa ajili ya mechi nyingine ambazo zinaweza zikacheza kwa ajili ya wao kuweza kujipatia pesa, pia wanaweza wakafanya hivyo. Sasa Simba Sports wameweka miguu yote miwili katika swala hilo na kulivalia njuga mtu mzima kuitwa Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Yeye kama tajiri, yeye kama rais ameamua kuweza kuongeza nguvu zaidi kwa ajili ya kumaliza uwanja huo wa Mo Arena ama Simba Arena unaweza kuita hivyo pia, katika jiji hili la Dar es Salaam, sehemu inayoitwa Bunju. Mo Arena ameamua Mohamed Dewji Mohamed Dewji bwana ameamua kuchota hela sehemu mwenyewe anapopajua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja huo unakamilika haraka, ikiwezekana usichukue miaka mingi, basi Simba waweze kuwa na uwanja wao wa kimataifa, uwanja wao ambao umefuata kanuni zote, uwanja ambao ni wa kisasa, uwanja ambao unavutia. Hii itakuwa faida kwao kwa wao kuto kupoteza pesa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kuna pesa ambayo lazima iingie pale. Kwa hiyo wakiwa na uwanja wao pesa zote zitaingia kwao, lakini itasaidia pia kuweza kuimarisha timu yao na kuzidi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi. Lakini si wao tu kutumia uwanja huo, hata wakitaka kwa ajili ya kukodisha kwa timu nyingine, mfano labda kama Yanga hawajajenga uwanja wao bado, basi Simba wanaweza wakakopesha ama wakaweza wakawakodisha uwanja huo, japo si rahisi sana kwa watani hawa jadi kuweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande mwingine wa shilingi, inawezekana kwao kuweza kutumia uwanja huo kwa ajili ya kuweza kucheza mechi zao mbalimbali za hapa na pale. Lakini si Young Africans tu peke yake, hata timu nyingine kutoka hapa Tanzania na nje mipaka ya Tanzania wanaweza wakatumia uwanja huo wakalipia kiasi kidogo kwa ajili ya kuweza kutumia uwanja huo kwa kucheza mechi zao ama kuweza kufanyia mazoezi na vitu kama hivyo, kitu ambacho kitakwenda kuongeza thamani katika timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, kitakwenda kuwapatia pesa ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine ikasaidia katika masuala mazima ya wachezaji, aidha kusajili ama kuweza kutengeneza benchi la ufundi ambalo litasaidia timu yao kwa ajili ya kuzidi kufika kule ambako wao wanatamani kufika. Kumbuka timu ya Simba Sports Club mawazo yao ama vision zao, wao bwana wanataka kuweza kufika hatua ya nusu fainali, ikiwezekana hatua ya fainali, na ikiwezekana kabisa kabisa basi waweze kufika fainali na kurudi na kombe hapa jijini Dar es Salaam katika nchi hii ya Tanzania. Sasa maendeleo yanachangiwa na vitu vingi bwana. Maendeleo yanachangiwa pia na miundombinu ambayo mko nayo. Kwa hiyo Simba inaimarisha miundombinu ya uwanja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ama wanazidi kufanya vizuri kimataifa, huku wakiwa na uwanja wao ambao utawaingizia pesa, lakini pia utawasaidia katika masuala mazima ya mazoezi ya hapa na pale, masuala mazima ya mechi na vitu kama hivyo. Huyo ni Mohamed Dewji ambaye ameamua kuingia kwa miguu yote miwili na kuweza kuhakikisha kwamba anajenga uwanja huo na kuweza kufanya Simba Sports Club kuweza kuwa na uwanja wake, uwanja ambao utakuwa unawasaidia mambo mengi sana. Sasa hii habari bwana ni habari ambayo inatoka ndani kabisa, ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, habari ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote. Ndio maana unaona vitu hivi havijazuka ama havijalipuka tena tangu ambapo umevisikia wewe. Lakini sisi tumeweza kuipata taarifa hiyo kwamba Mohamed Dewji bwana ameamua kuingia kwa miguu yote miwili. Hii yote ni kwa sababu ya kutaka kuzidi kuboresha Simba Sports Club, lakini pia si kuboresha tu, kuhakikisha kwamba inazidi kufika mbali zaidi, inazidi kuwa na miundombinu mizuri, miundombinu bora na rafiki kwa ajili ya kufanya timu yake ya Simba Sports Club kufanya vizuri hapa ndani ambayo katika ligi ya NBC na nje ya mipaka ya Tanzania katika klabu bingwa Afrika na vitu kama hivyo. Sasa Mohamed Dewji hataki mchezo, ameamua kuingia kwa miguu yote miwili. Lakini mashabiki ama wapenzi wa Simba Sports nao wameamua kuchangia swala hilo kwa ajili ya wao kuweza kutoa chochote kitu, hata kama ni hela ama pesa ndogo ambayo wako nayo, lakini kwa ajili ya kuongeza nguvu uwanja huo uzidi kupata ama uzidi kwenda haraka haraka ili uweze kukamilika na wao waweze kutumia ama waweze kuanza kutumia haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo mtu mzima kuitwa Mohamed Dewji ameweka mpunga wake pale. Kumbuka hii ni habari ya ndani kabisa, habari ambayo uifahamu na ambayo kwa namna moja ama nyingine ulikuwa huwezi kuifahamu kirahisi rahisi. Kwa hiyo Mohamed Dewji bwana ameweza kukaa kamati na kamati yake ya bodi ya Simba Sports kwa kuweza kuwasilisha tena swala hilo kwamba anataka kuweza kuhakikisha kwamba uwanja huo unaisha haraka. Kwa hiyo wao yeye kama meneja, yeye kama rais wa heshima ameweka mpunga wake pale, lakini pia akawataka kuweza viongozi wale kuweza kuwashawishi wanachama na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi kuweza kujitahidi nao kuweza kuchanga kwa chochote kile kitu kwa ajili ya kuongeza nguvu ili timu yao izidi kupata uwanja mzuri bora ambao utawasaidia kufanya vizuri katika ligi za ndani na ligi za nje ya Tanzania. Huyo ni Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa taarifa nyingi kama hizi na nyinginezo nyingi, nikukumbushe tu ya kwamba ili usiwe unazikosa, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Fanya hivyo, kila taarifa ambayo tunakuwekea kupitia kamera mwandishi, basi wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Si kuzipata tu, bali unazipata kwa wakati kabisa. Wakati wenzako wana haha wapi watapata taarifa za kimichezo kwa Wakati wewe tayari unanyosha mikono juu kwa ajili ya kuweza, kwa sababu unakuwa tayari umeshapata taarifa hizo kwa wakati kabisa, na mwenzio huku akiwa anatafuta, wewe tayari unanyosha miguu juu huku ukiwa umeshazipata na unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu mzima wa kimichezo. Bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.